Tunawashukuru kwa heshima mliotupa ya kula chakula kitamu cha usiku. Tunawaambia hatuna la kuwalipa ila matokeo mazuri uwanjani, na tunaahidi kwa niaba ya timu tutawapa furaha siku ya Jumapili pale Kambarage Stadium Shinyanga. Tunajua mpira ni dakika 90 na mpira una matokeo matatu, lakini vile vile tunajua na kiu ya washabiki wa kanda hii ya Ziwa na Tanzania kwa ujumla. Leo nilikuwa na mkutano wa waandishi wa habari, nilisema jambo moja na salute kabisa kwa namna viongozi na wanachama wa Mwanza mnavyoisupport Simba. Huu umekuwa ni utamaduni wenu kila mwaka tunapokuja huku kanda ya Ziwa, hasa mkoa wa Mwanza, kula chakula na wachezaji, na sisi tunafarijika sana kuona kwamba mnatuthamini. La mwisho niwaambie, Simba inakwenda kwenye transformation, kwenye mabadiliko makubwa zaidi ya kimfumo ambao utapelekea sasa Simba kuwa club tajiri zaidi katika ukanda huu. Tunaomba wanachama, mbali ya kutunga mkono ndani ya uwanja, muiunge mkono sera mpya ya klabu ya Simba ambayo itafanya sasa tuwe the best club ndani na nje ya uwanja. Tayari tuna mtaji wa mashabiki nchi nzima, tunahitaji sasa mtaji wa rasilimali fedha ambao ndio sasa unatupelekea. Mchakato umekwenda vizuri. Katika muda wa wiki mbili zijazo tutakuwa tushataja au tushatoa ruhusa ya watu kubid kutupa hiyo 20 billion ambayo itatufanya sasa tusiwe tena tunahangaika hangaika. Kikubwa mtupe ushirikiano, na kila wakati tunajaribu kuzungumza na wachezaji na makocha, wao wanafanya kazi yao nzuri, tuwa support, na wakati mwingine tuwe na roho ngumu hivi. Mpira huwezi kupata matokeo unaoyatarajia kila wakati. Hakuna mpira wa hivyo duniani, kila siku nasema hakuna, haitatokea kwamba tukashinda kila mechi. Hata tukimleta Messi awe sehemu ya timu hii hatuwezi. Hata tukimleta Sir Alex Ferguson awe kocha wa timu hii hatutapata matokeo kila siku yale mnayotarajia. Haitatokea, haijatokea hiyo timu na haitakuja kutokea. Mchezo pekee ambao unaweza ukacheza kila siku kwa sababu wewe unajua ni karata na draft. Mchezo wa mpira wa miguu unaweza ukawa na kikosi bora na ukapoteza kwa timu isiyokuwa bora. Mtuvumilie, mtusupport. Tunahitaji support yenu. Target ya msimu huu ni ubingwa. Hakuna target nyingine. Target ni ubingwa tu. Mkitupa support washabiki, mkitusupport wanachama, mtawapa nguvu wachezaji, mtawapa nguvu technical bench, mtatupa nguvu na sisi. Lakini mkiwa sehemu ya kutaka matarajio ya ushindi kila mechi, tena ushindi wenyewe ni wa goli 5 kwenda mbele, mtawapa kazi kubwa wa wachezaji. Mwisho wa siku mtawalaumu, mtalaumu makocha, mkimaliza mtakuja kutulaumu sisi. Mkimaliza sisi sijui mtamlaumu nani. Mimi niwaombe sana mtusupport sana katika hilo. Hakuna kiongozi asiyetaka timu ishinde. Hakuna mchezaji asiyetaka timu ishinde. Hakuna kocha asiyetaka timu yake ishinde. So lazima mtusupport. Nafanya kazi kubwa, watu wanajitolea, wanaumia. Hao jana napata ratiba yao, wanafanya mazoezi for 3 hours. Asubuhi 3 hours. Leo umefanya 2 and 30 minutes, ndio? Sasa vipi timu ambayo ina train katika kiwango hiki isitake matokeo? Tuna professional wanaotoka nje, tuna wachezaji 7 wa kigeni. Tuna wachezaji waliocheza timu ya taifa wenye uzoefu. Tuna watu wanajua tulipotoka, wanajua thamani ya timu inaposhinda. Hawa vijana wengine wadogo hawajapata value hii. Hawa wengine wageni hawajapata. Okwi anajua, Jona anajua, Mwinyi anajua, kishavaa medali, washavaa medali za Simba, wanajua value ya Simba. Wanajua thamani ya kushinda ubingwa ukiwa na Simba. Wasaidieni, wasaidieni kwa support. Sasa hivi imekuwa kidogo draw moja tayari kila tunapopita, kama mimi najifungia tu hotelini. Mpaka leo tule kwanza, mbona utoki? Namba ninapotoka nalaumiwa tu. Sasa kwa kutoa draw, jamani ndugu zangu, kweli tutafika hivi? Mechi mbili draw tena za away.
Mimi kusema kweli niliona nitumie nafasi hii niseme hapa hadharani ili wachezaji wasikie, viongozi wetu mtusikie, benchi watusikie. Nimalizie kwa kuwashukuru tena, lakini na kuambia kabisa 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 kutoka kwa uongozi wa Simba, kocha wa Simba ni Joseph Marius Omog. Hiyo nimeambiwa niiseme official. Niwashukuru sana Bwana Mwakisu na Bwana Joseph Ntemela, nisisahau kumshukuru mmiliki wa Diamond. Nasi kwa niaba ya wachezaji hawa naamini wanajua, na nyie wachezaji mnajua watu wanataka nini. Ni do or die Shinyanga, kufa au kupona. Pointi 3 kwa niaba yenu wenyewe, kwa niaba ya makocha wenu. Kawapeni watu pointi 3. Ndio wanachokihitaji. Hao sio kwamba wanapolalamika wanawachukia. Wakati mwingine nao wana hoja. Sasa wanachotaka ni pointi 3. No way kwamba Jumapili tutoe draw au tupoteze. Kapambaneni, kapiganeni, kajitoleeni. Na najua mkitaka mnaweza. You have a good team kuliko timu yoyote nchi hii sasa hivi. Kwa hiyo nendeni mkapigane, mwape furaha washabiki. Asanteni sana. Hotuba yangu kidogo inawezekana iliyochukua muda wenu. Na sisi ndo wasemaji, kwa hiyo lazima msemaji usemeseme, kaa kimya mambo yanapoenda. Tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaykum.
Yes, makofi ya nguvu kwa Haji Manara. Ya kama alivyozungumza, mwisho wa siku bado tuna imani na timu yetu, bado tunaamini inaweza kupata pointi. Tuungane kwa pamoja, twende Shinyanga tukawasapoti. Wao wako 11 uwanjani, sisi ni wa 12 kama mashabiki. Kwa hiyo tunaamini kabisa bado tunayo nafasi nzuri, tusikate tamaa. Tunaamini Simba ina kikosi bora, kwa hivyo tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kwenda kuwapa nguvu kule Shinyanga.